Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 22 mwenye watoto wawili mkazi wa mtaa wa Usomalini Mailimbili mkoani Dodoma amefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia na mume wake aliyejulikana kwa jina la Adam Hussein aliyekadiriwa kuwa na umri wa miaka 24 baada ya kumshambulia kwa kumchanachana mwili wake na kutokomea kusikojulikana. Akizungumza katika eneo la tukio, Habiba Ramadhan amesema mume wake alimfanyia ukatili huo usiku wa kuamkia Januari 25 majira ya saa 4:30 usiku ambapo mwanamume alichukua kisu na kumchanachana kisha kutokomea kusikojulikana.
Baada ya kusogeza akaniulizaje nakula mwenyewe, basi nikawa nimenawa mikono. Nikawa na mimi nimenawa mikono tunakula wote na mtoto wangu huyu hapa. Nisogeza iko chakula tukala wote. Tumemaliza kula, kambeba mtoto akaniambia basi twende nitoe paka hapo mlangoni. Nikaa sasa nimemtoa, kufika tu hapo nje ya geti, kamshusha mtoto chini, akawa kama kamsukuma. Na mimi sasa nimfuate mtoto chini, kanikwida mikono kwa nyuma, kanika mikono nyuma, kanikia kisu wapi shingoni. Sasa na mimi ni wakati najihami ile kuzunguka hivi, ndo kisu kikawa kimenikata hapa. Baada ya hapo nikawa napiga kelele, ananiua, ananiua. Ndo akawa kakimbia. Sasa na mimi ndo nikawa nimeingia ndani, kuingia ndani, nikawa watu wote wametoka, napiga makelele, damu zinapomwagika. Baada ya hapo huduma ya kwanza tukaenda duka la madawa, kutoka duka la madawa nikaenda hadi polisi, kutoka polisi wakanipa Pep3, wakaniambia uende hospitali, ndo nikaenda General nikashonwa, nimeshonwa nyuzi 9. Sijajua alipokimbilia na mpaka sasa hivi hatuelewi yuko wapi, na asubuhi kapiga simu ni meseji za matusi, na akipiga simu ni matusi tu kwenda mbele. Yaani sababu ni kupigwa, kufanyiwa yaani vitendo vya kikatili katili, na mimi nikawa nimechoka na vile vitendo kwa sababu mara ya kwanza ishawahi kunipiga, nikawa nimekimbia, nikawa nimekimbilia nyumbani. Baada ya kukimbilia nyumbani, yaani waga hawanisikilizi. Nikishafika hapa nikuambiwa aya, rudi kwa mume wako, na mimi ninachofanya ni kurudi. Ikafikia hatua na mimi nimechoka, nikakimbia paka wapi? Paka Kondoa. Baada ya kukimbia paka Kondoa, Kondoa akaniambia hivi, rudi nyumbani. Nikaona narudi nyumbani, mateso yataendelea kuwa ni yale yale. Mimi ninachokiomba, yaani watu kama hawa wachukuliwe hatua na sheria ifuate mkondo wake. Yaani watu kama hawa wanaofanya vitendo vya kikatili kama hivi.
Mama mwenye nyumba Magdalena Hezron amesema alisikia kelele za wapangaji wake ndipo alipochukua huduma ya kwanza ya kumpeleka hospitalini usiku huo, huku akibainisha kuwa mwanamume huyo mara nyingi hutumia pombe.
Kwa jina naitwa Magdalena Hezron, mimi ni mama mwenye nyumba. Kwa kweli nilisikitishwa na tukio lililofanywa na huyo kijana kupitia hiyo binti ambaye alikuwa ni mke wake. Ilikuwa ni muda wa saa 4:30 wakati wa kwenda kupumzika. Sisi tulishapumzika, baadaye kidogo nikasikia tena rwangi. Tulivyotoka tukakuta huyo kijana akamfanyia tendo la kikatili mno. Alimkata na kisu chini ya ziwa, alafu yule kijana akatoweka mahali pasipojulikana. Lakini sisi tulifanya kwa vyovyote vile, tukatoa msaada kumpeleka polisi, akapata performance, akapata huduma ya kwanza ili kwa ajili ya kuzuia damu. Pili tukampeleka tena nanili kwa ajili ya kupata nanili, tukampeleka kituo cha polisi Central, tukapata namba polisi. Pili wakasema tumpeleke Jeno kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu alipokelewa vizuri, tukapata matibabu usiku huo huo. Lakini tuna hili lote tunataka kuongea kwa sababu kwa vijana na mabinti wanaoana waangalie kwamba ni kijana ni wana aina gani. Kwanza vijana wakishona kama binti au mtoto wa kike au mama yeyote mwenye familia, ukiona kijana yeyote anajihusisha na mambo ya ulevi, mambo ya bangi, mambo ya mirungi, kwa sababu inasemekana huyu kijana ni mnywa pombe, halafu ni mla mirungi, halafu kingine ni mtu ambaye anatumia bangi. Kwa sababu hata jinsi unavyomuona kwa muonekano wa nje ni kijana ambaye unakuona kwamba huyu ni mtu ambaye hawezi kumiliki familia, anakuwa anatisha sana.
Naitwa Vic Saidi Ramadhani. Sasa walipomaliza kula akamwambia nisindikize napoenda kulala. Mdogo wangu akamuuliza wapi? Kwa ndugu zangu. Mimi nikarudi zangu kitandani nikakaa. Nilivyo nani mara kidogo nasikia kaniua, ananiua mimi. Kuja kutoka ndo nikakuta jeraha kubwa, kamkata na kisu kwa mwanzo wa shingo mpaka katikati ya shingo, yani kwenye titi, mwanzo wa shingo na mwanzo wa titi hapa. Ndo tukamkimbiza huyo nani mdogo wangu, nikamchukua, majirani wakawa wameamka. Ilikuwa inaendea sasa saa 5 kasoro usiku. Ndo majirani wakawa wameamka, mama mwenye nyumba ndo wakanisaidia.
Jirani mwenzangu hapa, mpangaji mwenzangu alikuwa na gari, nashukuru Mungu alinisaidia. Jana kutwa mzima hajapatikana kwenye simu. Leo tena kanipigia simu majira ya saa 2. Kanipigia simu kaniambia, yani mke wangu mimi ni kama mbwa tu alopandishwa kwenye mti. Kwa hiyo wewe ndio ulomharibu mke wangu na bado wewe, na nakupa siku 3. Lazima na wewe nikuue, na sio sayari hii na wala sio dunia hii. Naogopa hata kutoka nje, ikifika saa 1 tayari tunajifungia ndani.
Kwa majina naitwa Stella Leuna, ni mkazi wa Dodoma. Mimi ndo jirani ya huyu aliojeruhiwa. Ilikuwa mida ya saa 4 usiku tukasikia makelele. Baada ya kutoka ndo akawa analia kulia, kulia, baada ya kutoka akawa kamjeruhi sana maeneo ya hapa shingoni. Ndo wakachukua hatua ya kumpeleka hospitali, baada ya hapo kwenda polisi. Ushauri wangu tu naomba jeshi la polisi liweze kumsaidia huyu mdada na huyo mwanaume wake, naomba tu atafutwe sehemu alipo aweze kukamatwa.
Ikumbukwe kuwa Habiba Ramadhani ameshonwa nyuzi 9 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma baada ya kupokea kipigo hicho kutoka kwa mmewe, huku jeshi la polisi likiendelea na uchunguzi dhidi ya tukio hilo na matukio mbalimbali ya kihalifu, na chanzo kikitajwa kuwa ni wivu wa kimapenzi na hali ya majeruhi ikiendelea vizuri. Faustine Gimu, Dodoma.